Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile. Tawile.
Cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile. Yaani hapa nilishachelewa vikao vya kamati ya roho mbaya. Yaani hapa sijui kama nitawahi. Yaani maisha haya. Nimepita kwenye kanisa moja, wamenitungunyua ndege yangu. Nimeanguka sana, enda kwenye kikao kwa miguu. Yeketu yeketu mae. Leo kuna nyama ya mtoto.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nimepita kwenye kanisa la Kisima cha Uzima, wamenilipua.
Wapi? Umekosea masharti.
Mkuu nisamehe sana.
Adhabu yako.
Alafu mbona leo mkuu nyama teke sana?
Adhabu yako umechelewa kwenye kilinge. Tafuta sisimizi aliye katika mguu. Nataka ulete sisimizi aliye katika mguu. Fanya haraka.
Haina shida, sisimizi wako wengi tu, mimi nitatafuta. Hizo wanakuja na sisimuizi mwenye tumbo upande wa kulia, kila kitu nakuongezea na mahesabu. Haina shida.
Na ukija vizuri kwenye kilinge, ukifuata masharti, nitakupatia zawadi nono ya nyama ya marehemu.
Ndio tawile. Tawile. Haina shida. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa wewe ninakuhitaji ukalete nyama
Naam mkuu. Yes. Ndio mkuu.
kwenye nyumba ya yule mama mlokole, Mama Beatrice.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Na ukishindwa,
Sawa mkuu nani?
ukishindwa, ukamlete mende aliyekuwa na macho matano.
Ndio mkuu.
Kwa mkuu leo zamu yangu kupika nyama, eh?
Ndio.
Haina shida, leo mtajilamba leo. Haya.
Igwe.
Igwe. Igwe.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile, cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile, cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. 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 Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu.
Tawile.
Igwe.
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 Kasongo.
Naam mkuu.
Kasongo.
Naam mkuu.
Umeshindwa masharti. Kasongo.
Mkuu.
Kwa kuwa umeshindwa masharti.
Mkuu. Ndabasavye, ndabasavye, ndabasavye. Ibadilishwe apewe mwingine, ile familia ni moto.
Kaniki. Kaniki. Sasa naomba uende ukamloge yule binti, na ukishindwa utaenda kuoga kwenye kaburi mchana usiku, kila siku.
Ndiyo mkuu. Ndiyo. Sawa mkuu. Ndiyo mkuu. Ndiyo. Sawa mkuu. Ndiyo mkuu.
Alafu mkuu, leo mimi nimekuja sijanywa pombe yoyote kwenye kilinge. Nilikuwa naomba umpe Kasongo adhabu, maana kila nikileta nyama yeye mpaka mifupa anakula. Yaani naomba kabisa mpe adhabu, maana ameshindwa kutuchukulia hatua kwa wale watoto wawili wale. Kwa hiyo naomba kabisa mkuu umpe adhabu, tena adhabu ya kutosha, maana ameshindwa kazi.
Sasa kwa kuwa umeshindwa adhabu, ukatafute panzi aliyetoka kiuno uje umlete hapa na nywele za mende.
Na asiwe amepitia hospitali kufanyiwa operation.
Mkuu, Chapombe ananichongea sana, naomba umtoe kwenye kilinge.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Igwe, Igwe.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile, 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 cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile.
Mimi mzima si wewe. Mimi mzima. Vipi kuhusu kile yaani sasa sielewi sijui nitaje.
Yaani bora hata kife, mimi sitaki hata kusikia habari zake.
Niachie mimi shoga yangu. Yaani hiyo kazi niachie mimi nitaimaliza.
Unafanya nini?
Yaani nitulia kwanza. Yaani yule nitamnyoosha. Yaani naweza sio kidogo. Yaani wewe tulia.
Haya kwa
Sasa wanangu, naona ni muda wa kupumzika saa hii. Jioni tutapumzika kule, sisi tutapumzika hapa kwa sababu mwanangu Bea.
Tesa sana ni. Cheketu cheketu mayepe, cheketu cheketu.
Ah! We Bea wewe. Bea. Hebu amka. Hivi kwani huamki? Yaani kila siku asubuhi unafanya kazi ya kukuwaisha kukuwaisha. Kwani una shida gani si uamke ukafanye kazi? Kwani una shida gani? Eh? Nini?
Mbona macho yangu hayataki kufunguka?
Nini?
Macho yangu hayataki kufunguka mama.
Joni!
Ushangae maajabu mengine jamani yaliyotokea hapa. Yaani kuna maajabu yaliyopitiliza yote. Ile ajabu linanishangaza.
Mbona nashindwa kuona mama?
Haoni dada yako baba.
Macho yangu mama hataki kufunguka tena.
Yaani haoni kabisa jamani.
Macho yangu jamani.
Jamani.
Mama, macho yangu kaka.
Hili ni tatizo limenipata.
Nashindwa kuona. Nashindwa kufungua macho.
Hili ni tatizo limenipata.
Mama, saidie mama.
Limenipata kabisa.
Mama, nataka nione, nataka nione mimi.
Sielewi jamani.
Mama, macho yangu.
John, hivi yule mchungaji wenu yupo? Naomba tuende. Kwa sasa hivi naomba tuende kwa mchungaji. Maana majaribu yashakuwa mengi, yamenizidi.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za wewe
Salama, sijui wewe.
vipi? Kwani ndugu yangu amepatwa na nini?
Yaani kaamka asubuhi hata haoni.
Haoni? Sasa kuna shida gani?
Sijajua hapa nataka nimpeleke kwa mchungaji akaombewe.
Tena masuala ya mchungaji. Mimi nikwambie kitu mama, kuna yule mganga. Yaani unajua ni konki. Yaani kila kitu kinaishi.
Yaani mtu uliokoka kabisa na Bwana Yesu asifiwe kabisa yako, unaniambia niende kwa mganga?
Mama, mimi mwenyewe mguu ndani mguu nje.
Mama yangu ishakufa. Yaani mguu mmoja ndani mguu mmoja nje.
Yaani nikiona nishazidiwa lazima niende kule.
Sasa wewe ndo unanichanganya zaidi, naomba uondoke hapa njiani.
Mama,
Naomba uondoke njiani.
nakwambia vitu hivi ni vya muhimu.
Naomba uondoke njiani, unanichanganya zaidi.
Kuonyesha kwa pepo au?
Unanivuruga mama, naomba uondoke. Maana washirika wengine wa siku za mwisho mlishaharibika kabisa, mmeharibika mazima.
Yaani mimi ndo watu ambao hata mshaukiki sijui mkono.
Sasa mimi huyu mtoto nampeleka kwa mchungaji, nishasema. John, naomba kabebe viti baba, maana waigizaji waelewi. Naomba ubebe viti.
Hodi. Hodi.
Mama mchungaji, karibu. Jamani, nina matatizo jamani, sielewi kabisa. Naomba kwanza, naomba mchungaji yupo? Naomba nisaidie kiti huyu mwanangu akae, ndio nianze kujieleza, maana mambo yashakuwa mengi baba.
Imebakia sanda.
Kaa.
Oh, kuna wageni. Karibu. Oh, amina.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Karibuni. Bea, hujambo?
Yaani baba hata hajambo, sio kwamba hajambo, hajambo kabisa, ana matatizo mengine jamani.
Mara vipi? Ndio. Ndio. Nini kimekukuta?
Maana nimepata taarifa nyingi huko kanisani kwenu mlimfanyia tafigisu mwanangu, leo hii kaja sijui kafanyiwa nini, haoni baba. Kwa sielewi.
Hauoni. Sasa tutamfanyia maombi. Kesho tutakuja nyumbani ili tumuombee Mungu amfungue. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Asante Bwana kwa ajili ya kumfungua. Wale wachawi walienda kumloga na ule ungo katika ulimwengu wa roho, huko walikomloga, tunarudisha mateso haya kwao katika jina la Yesu, amen. Utakuwa sawa Bea, sawa eh? Mungu akubariki. Imebaki sana.
Ubarikiwe baba. Na mchungaji ubarikiwe.
Amen. Amen. Karibuni sana.
Asanteni. Kwa hiyo mchungaji niondoke.
Kesho tutakuja kwa ajili ya maombi zaidi nyumbani kwako pale.
Haya.
Ule uchawi tunaenda kuharibu kwa jina la Yesu.
Twende mwanangu, nina uhakika utapona sawa eh? Usiogope kabisa.